Naam, ni wakati wa Vijimambo mpendwa msikilizaji, na hii leo tuangazia tabia moja ambayo basi ni tabia chwara sana. Tabia yenyewe ni hii. Ushaikutana na mtu ambaye, yani mtu ambaye ako willing kwenda to at any cost kwa ajili ya kuhakikisha kwamba so and so hatafaulu. Kile kinanishangaza, je, asipofaulu na utafaulu na? Yani anaamua, mtu anaweza kaenda kwa mganga, atumie pesa zake, anaweza kaamua kwenda kwa mazinga umbwe, anaweza kaamua kuhongana ili ahakikishe kwamba so and so amefutwa kazi. Anaweza amua, yani anataka tu aone so and so naye ndoa yake imeharibika. Anataka tu aone so and so amekosa kufaulu kimaisha. Nashindwa, je, akikosa kufaulu itakufaidi nini wewe? Akishakosa kufaulu itakufaidi nini? Tabia chwara sana. Tunapojifunza, human beings can be wicked. Please don't be part of them all, don't be one of them all, kwamba you're so wicked. Yani unataka tu wengine wakose kufaulu, yani waumie tu ndio unafurahi. Tabia chwara zaidi. Na tabia yenyewe hii hata haina faida. Na sijui kwa nini kuna watu wako nayo. Kama unayo, koma mara moja. Juu ukitenda uovu itakufaidi nini? Tenda wema, nenda zako bana, la sivyo kitenda mabaya, mchimba shimo basi mwenyewe ndio utangulia ndani. Kwa hivyo ukichimba utaingia mwenyewe. Ndio Vijimambo asubuhi ya leo. Kumbuka kusubscribe kwa channel hapa chini, subscribe, alafu moja kwa moja utakuwa unapata updates zaidi. God bless you.